Tumesimama, tusikilizane, tumesimama kwa heshima ya Bwana Esau, mwenyekiti wa tawi la mpira na maendeleo wa mtoto wa mjini Wekundu wa Kariakoo. Nafikiri katika ahadi ambazo, moja ya ahadi ambazo ameahidi na ametekeleza, na ni kwa moyo wake mkunjufu, si kwamba yeye tajiri, sio anacho sana, hapana, ila ni kutokana na hili tunayoamua kuliendea. Yani labda lingefanyika sehemu nyingine asingefanya, ila kwa sababu ya huu uchungu ambao tunaoendea na mmoja tulioamua kuutengeneza na kwa kuipenda Simba yake na umoja wetu huu, kwa sababu hili angeweza kulifanya kwenye tawi lake la mpira na maendeleo, na huwa anayafanya, lakini hili amelifanya kwenye umoja wa Super Hamasa, maana yake wazee wa kuchimba kwa umoja wetu. Maana yake alichokiahidi, moja ya ahadi yake bado ambazo hajatekeleza, lakini ni kwa sababu ya sisi wenyewe viongozi kuchelewa kufanya jambo, lakini hili ambalo ameliahidi na tuliona kwenye grupu la Super Hamasa, katibu alituma ile taarifa akiwa nayo mwenyewe nani, wakiwa Sunderland. Maana yake aliahidi kununua bendera 5 kwa bei ya shilingi elfu ishirini ngapi? Elfu ishirini na elfu ishirini ishirini. Lakini kwa bahati mbaya zile jezi na nani zile bendera kwa upande wa Sunderland zimekwisha. Hivyo bendera ziko mikononi mwa wauzaji, bei yao ni shilingi 25,000. Kwa hizo bendera zimepatikana bendera 4 ambayo kwamba tumezipata kwa Hasani ndio ameuza bendera. Kwa hiyo tumesimama hivi kwa heshima ya kwamba mtu anapotoa kitu shukrani peke yake, yani akaona mmeshukuru kwa ajili yake, inamfanya siku nyingine atoe kingine au imvutie na mwingine pia. Hakuna kitu kikubwa kama shukrani. Kwa hiyo kwa pamoja tutoe shukrani kwa yeye, ameahidi, hatukumpiga fimbo, hatukumbembeleza, hatukumfanyaje. Kwa hisani yeye mwenyewe ametoa, ameahidi na ametuma. Kwa hiyo bendera tumezipata na ndio hizi maana ilikuwa ni bendera 5 kwa ni bendera 4.
Kubwa hiyo.
Kwa hiyo pongezi muendee sana.
Bado maelezo yake.
Muendee sana. Hizo ni bendera ambazo ameahidi na tumezinunua.
Taruka nazo kesho kutwa.
Kwa hiyo kwenye jukwaa letu la hamasa, maana hizi bendera tupokea na hana kitu kingine. Hizi bendera si mbona vipi jamani? Hizi bendera
Hiyo hapa, hii moja, hii ya kwanza eh?
naendelea 25,
Hii ya pili eh?
ya tatu, hiyo ya 4.
Hii ya tatu eh? Mmegeuza, mmegeuza, mmegeuza hiyo. Ya nne.
Narudia kusema hizi kwanza hiyo
Anza huko, hiyo ya ngapi hiyo? Hiyo
Ya pili,
ya tatu.
ya nne, ana baya.
kwa hizi bendera hana
Amzidishie hapa alipotoa Mungu.
nadhani hiyo imeeleweka. Hizi bendera ni za Super Hamasa, naomba ieleweke. Hajanunua hizi bendera kwa ajili ya tawi ya mpira maendeleo. Ni bendera za Super Hamasa, ni mali yetu kuzilinda. Si inaeleweka? Ndio maana sisi hizi ni kwa za Super Hamasa. Ni haki yako wewe kulinda. Wewe usisikie mtu asema sio za Simba Hatari, sio za mpira maendeleo, sio za mpira pesa, sio za Homeboys wala sio za kwa sisi.
Napenda kuweka alama
Ni bendera za Super Hamasa. Tunakuja upande wa bendera iko mikononi mwa wana Super Hamasa wenyewe. Kumaanisha kwamba sisi sio tupo kwa ajili ya Simba yetu tu, tupo kwa ajili ya Simba, lakini Simba tupo ndani ya taifa letu ambalo la Tanzania. Ni kumuona hata wana Kikuji huwa mara nyingi aendako kokote kwa hiyo anakuwa nayo.
tukiaga sana hiyo.
Kwa hiyo kwa kuonyesha kwamba haya tunayofanya kwamba hata timu ya taifa kwamba ndio ngao yetu ya kwanza kabisa ambayo ni nchi ambayo mama anaipigania hii jambo sana, ndio linalotuunganisha timu zote za Tanzania zote. Hii ndio. Kwa hiyo tumeinunua hii bendera, hii bendera iko chini ya wana Super Hamasa, inadaiwa, tumeichukua tuje tuilipie sisi wenyewe. Kwa hiyo nani uchakavu wetu hii tutanunua, inauzwa shilingi 30,000. Tumenunua kwa Hasani, tumemwambia tukuletea hela yako. Kwa hiyo kuna uchakavu utapita hapa moja moja ili kuonyesha kwamba kumbe na sisi pia tunaweza, sio mpaka tuwezeshwe. Hii bendera tutaichangia ili tuweze kutumia bendera hii kuonyesha kwamba
Simba Simba Super Hamasa.
Umoja, umoja, Ubaya bwela.
ipatikane 30 kwa ajili ya hii ya kupokea. Ipatikane 30 kwa sababu ya kulipia hii bendera. Itakuwa iko mbele yetu siku zote. Natakiwa ipatikane.
Hiyo hii darasani maana na ila yenyewe inatoka kwa nyuma kwa penyo penyo.
Kujitoa jamani.
Na balaa kweli.
Hii ya kwangu mimi.
Nimesema rafiki yako katibu.
Huyu ana hela nyingi anadaiwa leo.
Akaya katibu hii hapa. Anadaiwa 3,000 hiyo. Hesabu. Zamani tujitoe bendera hiyo kwa sababu ya taifa. Kuna ujumbe ambao unakuja kwa sababu ya taifa.
Sawa sawa.
Tukae.
Yaani mimi natafuta kutafuta bwana kule kule.
Tutaongea haraka haraka jamani, mimi.
Ongea haraka haraka sana kwa muda, sawa? Tunaelekea kwenye swala la taifa, bendera hiyo ile ya taifa ambaye
Afisa habari, siwezi kukuonea aibu.
Namba 1000.
Kwa leo utanisamehe kidogo.
na karibu.
Mimi jamani, niona na bendera kama mimi nazompendeza kwangu.
Asi.